Asante na karibu kwa kikao maalum. Ni mahali tunakaa na kuangalia nchi ya Kenya, majirani wa Kenya kama Tanzania, Uganda, siasa zetu, uchumi wetu. Kama sasa ukiangalia Kenya kuna makasiriko, kuna mambo one term, kuna mambo two term, kuna mambo bila break na mengineo mengi. Na hapa ndani ya nyumba niko na my brother mwenyewe kabisa, najua ako na majina yake na ni mtu anajua kujieleza, sitaki nimwongelee majina yake. Brother, karibu kwa kikao maalum.
Asante sana.
Hebu tukumbushe kwa majina.
Zablon Otieno Onyango.
Zablon Otieno Onyango.
Yes.
Sasa Mr. Zablon Otieno Onyango, sasa ukiangalia Kenya saa hii kuna joto la kisiasa, kuna wengine one term, kuna wengine 10 bila break, kuna wengine wanasema sijui Maraga, wengine Gachagua, wengine Kalonzo, wengine kutoka Western Natembeya. Wewe kwa mtazamo wako, hebu niambie uko pande gani?
Mimi niko kwa upande wa one term.
One term.
Yes.
One term nimekuelewa sasa. One term nikiangalia ni kama kuna mchanganyiko. Mara Martha Karua anataka urais, mara Gachagua wa Munyoro anataka urais, mara Kalonzo anataka urais, mara nasikia Natembeya anataka urais. Wao wenyewe ni kama wana mpangilio na unasema one term. Ukipima picha ya one term watawezana kweli? Na mbona wawezane?
Watawezana.
Kivipi?
Hii one term kuna wengine hata hujataja hapo kwa wale wenye wako kwa kinyang'anyiro, hata wakikuwa 20.
Mimi nimetaja wale macho kubwa kubwa.
Lakini sasa kuna Matiang'i hujataja, kuna Okiya Omtatah haujataja.
Ehe.
Sasa mimi one term mahali mi naona ni Matiang'i ndio the sixth.
Ehe. Matiang'i the sixth.
Yes.
Nataka unipe pointi 10. 10 pregnant points itafanya Matiang'i akuwe rais.
Number one, Matiang'i is a go-getter.
A go getter.
Yes.
Ehe.
Akiamua kufanya kitu anafanya na bidii. Na hii alishafanya hata wakati alikuwa kwa education.
Education.
Uliona mpaka hata mambo ya uizi wa mtihani.
Ehe.
Hizo zote alikanyaga.
Ehe. Ehe.
Wezi wa mtihani walipunguka kabisa.
Ehe.
Ya pili, wakati alikuja na mambo ya rangi ya magari ya shule.
Ehe. Bado ni education.
Yes, hiyo yote aliimplement ikafaulu.
Ehe. Ehe.
Ingine tena, huyu Matiang'i, you need to remember that he is a digital man.
Digital man.
Yes.
Kivipi?
Yeah. Matiang'i learned information and technology.
Ehe.
Yes. And this is why the Gen Zs like Matiang'i, and is seeing them, Matiang'i as one of the Gen Zs. Matiang'i is a Gen Z, if you don't know.
Ah. How niaje Matiang'i?
So these Gen Zs, they are majority.
Ehe.
If you take the percentage of the Gen Zs, they are very many.
Ehe. Yes.
And these people, they are lacking job opportunities here in Kenya.
But umeona au ma-Gen Z umesema.
Yes.
Ma-Gen Z kwa kuongea kwa mdomo pia ni wengi. Lakini I suspect maneno ya voting na kura hawana. Wakiwa nayo hawapigi.
There you are right.
Ehe.
They used to do that because they had got no time. But now they have got time. They have a lot of hunger. Hunger. Sio hunger, hunger.
Hunger. Ehe. Hunger.
They are angry.
Ehe.
Such that they are now showing openly that they are suffering here in Kenya.
Ma-Gen Z sio wageni Kenya. Kila wakati na Gen Z yake iko. Yaani hiyo miaka yao kila wakati iko. How assure you ya kwamba round hii watafanya 14?
Now they are tired and they are annoyed to an extent that if at all they were not having national IDs, they are going to take it now. If they were lacking voting cards, they are going to register as voters in en masse, according to some English.
So hiyo ni point moja, performance ya Matiang'i.
Yes.
Yeah, number 2.
Yeah. Matiang'i, if you don't know, Matiang'i went to America. And he worked there with the World Bank people. Now he has been introduced to the American new administration. Now he's in touch with the current president. They have talked things when he was there. Even the Congress there have known Matiang'i there in America, as he was working as one of them, World Bank staff.
In America.
Also, when he was there, he met the Kenyans in diaspora in America. He talked to them. They promised them he is one of them and they are behind him.
So kuenda Amerika kufanya kazi Amerika, wanaopiga kura ni wa Kenya, sio Amerika. Sasa Amerika na ushindi ya Matiang'i inapatana wapi?
I've told you about diaspora. Kenyans diaspora, they have their own county. We have 48 counties here in Kenya.
47 plus
48 plus that one of the diaspora is a county.
County.
Yes. So they will be given time to vote here in Kenya. So don't underrate them. And in politics, during voting, one vote is very much important.
Wakenya tuko Kenya tunapiga kura, tuko milioni ngapi? Around 15 million.
More than 14.
Around 15 million.
Yes.
Wangapi wako Kenya na au wa 48 county umesema watakuwa wangapi? Maana Kenya ndio kura ziko. Hizo zingine ni ndogo ndogo.
Ni ndogo ndogo, I'm telling you, because those are the votes that are outside the country. So if you bring them here, it will top up the bucket.
Kukaa kwa Matiang'i Amerika.
Yes.
Marekani ni watu kabila zote, milengo yote wako Amerika. So kama kutakuwa na kura za Amerika, kutakuwa na kura ya mlengo huu na mlengo huu. Hawa sure hii ya kwamba zote zitakuwa za Matiang'i.
But according to their response, they showed that majority of them are with Matiang'i.
Lakini hata hapa Kenya si unasikia kuna wanasema one term, wengine two term. So sote pia hata hapa ni Nyanza.
Yes.
Hapa ni Nyanza.
Yes.
Ngome ya Matiang'i sasa ndio hii.
Yes.
Kuna watu wanasema one term, wengine wanasema two term.
Yeah.
Na wako serious, sio mchezo.
It is their democratic right to say two terms or one term. But if you can see the direction of this country according to economy and also how do we call it now, hii mambo ya maisha imekuwa ngumu.
Kimaisha, hiyo ndio economy bado.
Maisha imekuwa ngumu kwa almost everybody.
Kuna kitu mimi nashangaa sana.
Yes.
Mnasema maisha imekuwa ngumu kivipi?
Maisha imekuwa ngumu, pesa is, people are not having money in their pockets.
For what reason?
Money is not flowing.
For what reason?
Yeah, that one, those who are on the economic side can explain better to us.
Rais Ruto ambaye amekalia kiti saa hii, kuna mambo mengine mnamblame, naona ana makosa. Rais akiingia, Ruto akiingia kwa uongozi, mafuta ilikuwa 120, one what? Around 130. Akiingia kwa uongozi, unga ya ugali ilikuwa 200 na mpaka tukafaa masufuria. Sasa hivi iko ngapi? Sasa fuel iko ngapi? Sukari sasa iko ngapi?
Hizo vitu unaweza sema zimepunguka, lakini hiyo fuel utakula, hiyo unga utakula bila mboga. You don't have money to go and buy vegetable, my friend. Yes.
Haya, hiyo ni point 2. Point number 3 itafanya Matiang'i akuwe rais.
I was counting these things for you, and you brought some outside of that. You are now discussing our current president, but I was talking about Matiang'i.
Yes.
Yes. So, How many have I counted?
We are going to number 3 now. Performance.
There is more than three.
Performance.
Yeah.
Number 4. Number 4.
Eh?
Number 4.
I've counted performance.
Performance.
Performance in what?
For education.
Education. Yes.
Yes.
Interior.
Interior.
Yes. During his time,
Digital. ICT.
Yeah, ICT. He is a person who is very much well versed with the ICT, and this is why this digital agencies like him, because they are seeing him as their command.
So that's number 3. Number 4, it is for America.
Yes. Yeah, World Bank.
World Bank.
Yes, he has worked there.
Number 5. Point number 5. Why Matiang'i must be a president?
Also, if you can see Matiang'i, Matiang'i is somebody who is very brave. He's very brave, and also if he says something, he says one, he is very much serious.
He's serious. He's serious with it. Sio mtu.
He's not a person who says this in the morning and in the afternoon he has jumped, saying that is yours.
So akisema ndio hiyo, amesema.
Amesema.
Iwe mbaya iwe mzuri, so ni mtu wa ukweli.
Amesema. Yes.
Na wanasema siasa haitaki ukweli.
Kuna sehemu haitakani ukweli, lakini inatakana ukweli kuwe mingi kushinda uongo.
So siasa haitaki mtu wa ukweli. Na umesema Matiang'i anapenda kusema ukweli. Je, will it match?
Kuna uongo, lakini wacha ukweli izidi uongo.
So kuna uongo kidogo kidogo.
You will succeed.
Inasemekana hata kama tunaongea juu ya Matiang'i, inasemekana Raila Amolo Odinga mara mingi kutochukua achukui kura ni kwa sababu ya ukweli. Maana yeye anaongea kenye anaenda kufanya akichukua. Ambayo akiongea ukigusa chini mashamba Kenya, ukiongea juu ya mashamba Kenya, sasa hapo umeweka tension juu. So sometimes Raila chenye kinafanya atachukua uongozi ni kwa kuongea ukweli, eti nikichukua nitafanya hii na hii na hii. Na unasema Matiang'i anaongea ukweli, na ukweli kwa siasa haitakikani.
That is according to you, but according to me, I know when he says something, he says something that can make something look good. Ni kitu yenye inaweza kuwa na manufaa. Yes.
Anyway, hiyo ni number 5, number 6.
Ya zingine hata
Watajiongezea wenyewe.
watajiongezea.
Anyway, upande sasa tuangalie saa hii the official opposition leader ni Raila Amolo Odinga. Saa hii ako Raila, wacha huyu Raila ako ndani ya serikali ama nje ya serikali? Sio mbaya kuuliza.
Raila ako nje ya serikali.
Maana ukisikia akiongea na kikundi ako nayo unasikia ni kama kuna mgongano ama iko shida wapi?
Hayuko ndani ya serikali.
Kivipi?
If at all he is in the government, with which portfolio? Ako na post gani in the government?
Sio ni shadow yeye yako nyuma.
They don't talk about shadow. We want real. Which position does he?
Raila Amolo Odinga amepea expert wake wale wa kuaminika, the government of the day.
Do
Raila Amolo Odinga saa hii ukiona mahali rais yako yeye ndiye ako hapo. Ile project mbaya mbaya kama akina Dan, unasikia anasema sasa iko sawa. So amepack up kama sio, wacha ni turudi nyuma, rudi nyuma. Gen Z wakati wamefikisha Ruto kwa ukuta kabisa, Raila amekimbia, ametoa mkono ya Gen Z akapack up the government of the day. Ametoa expert wake wale wa kuaminika, wale wa ndani. Joe 001, lugha iliyokuwa nyuma ya Gen Z.
Pia ndio walikuwa wanapiga filimbi kama unakumbuka filimbi kwa bunge. Ungemsikia language yake nyuma ya before Gen Z wa Oparanya, ungesikia language yake before Gen Z na saa hii tofauti kabisa. So Raila ako nyuma amepack up, Ruto ako mbele hapa, expert wake wako mbele hapa. Sasa ako hapa anafanya guarding. So saa hii Raila ako pande gani?
My friend, let me tell you.
Yes.
The Constitution of Kenya is very clear. Those are the people who are saying they are opposition. They are not opposition. And even if they are opposition, they don't have opposition leader. The Constitution of Kenya says that the person who can be the leader of opposition must be that person who contested presidency and finished number 2, which is who?
Raila Amolo Odinga.
That is all.
Sasa tuko na opposition.
He is the opposition leader.
Lakini tuko na upinzani Kenya.
And also, if you are talking about yeah, now you are talking about Ruto working with Raila together.
role, Yes.
My friend, Kenya was going to burn. Sudan way, DRC Congo way, Rwanda way, 1994. But the heat that were coming to make Kenya burn, this is what forced Raila, because Raila put Kenya first than anybody else.
Kenya mbele.
Kenya mbele. Kama haangefanya hivyo, Kenya ingeburn, hata sahi hatungekuwa hapa.
So sahi Raila ako ndani ama ako nje?
He is not inside the government. If he is inside the government, don't force me to say something which is not there. Yeah. If he is in the government, with which position? Which post?
Advisor.
Eh?
Advisor. Chief advisor.
When did the government announce that Raila is the advisor? He is not an advisor. The president asked for experts and he only gave them the experts. In the name of Joho, Oparanya, and Opiyo Wandayi.
This name, broad-based government.
Yeah.
Ina nini hiyo?
Yeah.
What is that? Broad-based government.
Yeah.
Hiyo ni nini?
It is what was formed after the NADCO report. And in the NADCO report, there were 10-point agenda that were to be implemented. And it's what they are trying to implement so that such things that happened last time could not be repeated again, if they fully implement them.
So, sahi Raila ako nje. 2027 is coming. Kuna umesema kuna hao wengine sio opposition. Wako wengi. Umesema kuna Okiya Omtatah, kuna Hebu tuhesabu hao watu.
Morara. Morara.
Namba 1.
Maraga.
Maraga namba 2.
Matiang'i.
Namba 3.
Alafu Okiya Omtatah umehesabu?
Hapana, namba 4.
Weka Natembeya.
Wa namba 5.
Weka Wajackoyah.
Namba 6. Wajackoyah kwa wapi by the way?
Eh?
Wajackoyah kwa pande gani?
Don't look where I
Ako pande gani Wajackoyah?
So that side.
Wajackoyah namba 6.
And then Kalonzo Musyoka.
Namba 7. Martha Karua. Namba 8.
Bring Salasya.
Salasya naye.
I told you there are many.
Salasya.
Even others are going to emerge.
Anyway, nimeweka Salasya, hatujaweka Wamunyoro unajua? Wamunyoro Hatujamweka, wamekuwa 10 na wengine wala kama watakuwa.
Wamunyoro bado. But Wamunyoro, the law is very clear. He was impeached.
Kuimpeach inachukua miaka 10.
10 Yeah.
10 good years. Ndio.
10 solid.
By the way, kwa hao watu wote umetaja watu 10, kuna wengine kama kina Malala wako hapo, kuna wengine tujataja. Lakini tumesema major key.
Those are Those are escorts.
Major key. Huyu Salasya. Anakuanga serious kweli ama anakuanga comedian? Najua kuna wakati nashinda kuelewa Salasya. Anakaanga choka comedian ama anakuanga serious?
But you have seen him.
You have seen how he has behaved. And he's still here in Kenya.
Sasa tuamuka asubuhi eti Salasya ndio rais ya Kenya. Salasya sasa ndio rais ya Kenya kwa State House. Alafu anaanza kucheka ndani ya
My friend, who knew Moi could be the president of Kenya? So it is God who brings a leader to people. Ni Mungu ndiye anapeana uongozi.
Haya, kuna watu hapa wamesema watasimama kwa urais wa Munyoro, Kalonzo, Martha Karua, nani mwingine? Matiang'i, nani mwingine? Kwa hiyo kikundi hao nasema wako upande hii other side. Matiang'i, Gachagua, watakapata usiri asema naye Kalonzo, tuseme Wajackoyah na Martha Karua wako wanne.
Wajackoyah, Kalonzo.
So kati yao watu wanne watano, mbona useme ni Matiang'i? Maana wamesema wataenda kwa meza. Kule kwa meza tujue wataenda kuongea nini. Waseme wewe tunataka tukupee speaker, wewe prime minister, wewe chukua bendera, wewe chukua nusu nini.
Hapo hapo wacha nikukate.
Ehe.
Hii mambo ya kuketi kwa meza kuangalia wewe chukua hii, wewe chukua hii, wewe chukua hii, itategemea na kitu yenye umeleta kwa meza.
Ehe. Sasa hapo ndio tuko.
Huwezi pewa tufua.
Sasa hapo ndio tuko sasa, hapo umeingia.
Yeah. Sasa mimi najua hata mahali unaelekea.
Ehe.
Sasa utataka kuuliza Matiang'i atatoa kitu wapi ya kwenda kubargain nayo kwa meza.
Bas, bas, bas.
Gen Z, don't underrate the Gen Zs. These people, the majority of them are behind Matiang'i, and they are seeing Matiang'i as one of them because he even studied the information and communication, nini, IT.
ICT. IT.
IT.
Ehe.
Yeah. So he understands that better. Sasa they see as if they can coordinate with him very well on that field of communication.
Siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya.
Yes.
Hata wakisema tuwache ukabila, sisi ni makabila. Na kwa meza ni ukabila uko pale ya kwamba wewe kutoka mlima uko na namba ngapi? Hata kama wote wako nyuma yako, lakini birika yako imebeba maji kiasi gani? Wewe Central, wewe sijui ni Coastal Region, uko na nini? Siasa ya Kenya ni numbers. Mbona convert Gen Z wa Kenya wote usiangalie Matiang'i na mahali ametoka?
Mi nakwambia kulingana vile mimi najua Matiang'i. Mimi sio kijana, I'm not a Gen Z. Mimi ni mzee na nimeona Matiang'i vile aliingia kwa serikali. Hakuna mtu alimjua, lakini aliingia. Sasa kura yenye unataka kuuliza Matiang'i atatoa wapi, ati unataka kuangalia ati kura ya Wakisii ni ngapi?
Ehe.
Don't look it at that aspect. Take this thing from me.
Ehe.
Matiang'i worked with Uhuru. True or false?
True.
Did he perform?
He performed very well.
So, how many votes are there in Mount Kenya?
Around 4 meters.
Because he's a friendly to Uhuru, he is going to get votes from there. These are the numbers I'm telling you he is going to collect.
Huyo Uhuru mmoja ndiye alifanya Raila kafeli.
Yes. Yes.
Huyo Uhuru mwenye amesema ndiye alifanya tulitegemea ya kwamba Mount na Martha Karua.
Yes.
Uhuru na nani ambao wako hiyo mlengo. Tukafikiria ya kwamba Uhuru amekuwa ni rais kwa hiyo siku. Wakipiga kura Uhuru alikuwa rais. Martha Karua from the region ako packed na Uhuru. Mount Kenya ikamesi Raila kuchukua. How sure you eti hiyo Mount Kenya itapaka Matiang'i na ana numbers?
I'm sure this way. Wakikuyu walichukua hawa ndio wanajua ni nani anaweza kuongoza Kenya. Hawa ndio wanapeana kifunguo ya State House.
Ehe.
Yes. Sasa saa hii they have learned their mistake. Ambapo saa hii unaona Uhuru alikuwa anasukumana na Raila, anaweka Raila mbele wakiwa na Karua hapa, hawakumpatia kura.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa Matiang'i anakuja kivyake, anaingia huko, si ati Uhuru ndiye anapeleka yeye huko. Sasa vile waliona alifanya kazi na kijana yao na aliperform in the dockets he was placed. Sasa wanamuona kama mtu mwenye anaweza kuongoza hata hao, hata Kenya. Kura atapata kutoka huko, Paul atapata kutoka kwa Gen Z. Akiongeza na ya hapa Ujaluoni hapa kuna wenye wanajua Matiang'i ni kijana yao, chenye amepata sasa railway line ikitoka Nairobi ifike hapa Kisii, itafikia hapa? Ni lazima itafika Lake Victoria pale, Itafika Kendu Bay, hapo kwa haba ndio end.
Mtoni. Wewe mtoni huko.
Sasa meli inachukua kutoka.
Sahi tukiangalia kura za Kenya, kufika sahi hatujui Raila uko wapi.
Yes.
Hatujui Raila, sijui kama ako ndani ama ako nje. What if Raila atastick ndani wamalize na Ruto? Na according vile mimi najua Wajaluo, miaka yote, miaka ya nyuma yote, Raila akisema right, Wajaluo wanasema right. Akisema left, Wajaluo wanasema. Leo nilikuwa kwa garage daraja mbili. Walisema mimi sina wakati wa kusoma katiba, sijawahi kaa na Matiang'i, sijawahi kaa na Ruto. Sasa Raila ndiye amekaa na wao. Mimi kazi yangu ni kuamka asubuhi na masababu ya gari. Sasa Raila akisema huyu ni mzuri, basi amesema, mimi niko nyuma yake. So what if Raila atastick kwa Ruto mpaka waishie huko?
Ukiniuliza hivyo sasa, hata mimi naweza kukuuliza, what if Raila anaweza kulipuka hapa mbele? Bwana, 2027 is still very far. What if Raila can stand and say Matiang'i tosha, what will you do and what will happen?
Hiyo direct amechukua. Hiyo nayo amechukua.
Saa 2 asubuhi.
Mapema.
Yeah.
So Raila akimalizia ndani, maana lakini kuna historia ya Raila tunajua Raila hajawahi ingia kwa nyumba, hii nyumba ipaki, lazima ipast. Nyumba alistua kabisa, nyumba ya Moi. Aliingia ndani ya Moi akaiweka kichwa ndani. Pum! Bomb blast.
Tent ikapasuka. Aliweka mpaka nundu. Ikapasua hema.
Akaingia kwa Kibaki, pum! Bomb blast. Akaingia kwa Uhuru. PPI, pum! Bomb blast. Saa hii ako ndani ya hii nyumba.
Saa hii hana nundu.
Sasa msikini na shuku yeye, zile masasi yake ni kama raudi ya risasi zimeisha. Raila ni kama huenda atasimama, hatujui, anaweza simama. Lakini huenda atasimama. Anaweza fanya calculation. Kama sitasimama, nataka watu wangu, watu wako nyuma yangu. Round hii nimekaa nje sana, wakae ndani ya blanket, wasipigwe baridi. What if akimalizia ndani?
What if akimalizia ndani hiyo mimi sitasema kwa sababu nakwambia unaelewa Raila kuna mwenye anamuelewa. Hata wewe unajifanya unamuelewa, haujamuelewa. Hii yake na Ruto ndio itafanya watu wamuelewe. Hata wewe.
Hii ya Ruto hii.
Hii sasa. Ruto hii, Kwa sababu sasa chenye mimi nakwambia, kila wakati Raila akiongea anasema Matiang'i ni kijana yake.
Mali itaishia.
Hiyo mimi najua mumesahau. Matiang'i ni kijana yake. Hiyo inamaanisha nini?
Lakini juzi wakati Raila ametoka AU, akasema anataka kupita kuchukua maoni. Akafika Kisii, akaulizwa si ape backup Matiang'i. Akasema wa Kisii namba yao ni kidogo. Atu Matiang'i ametoka katika jamii, numbers ni kidogo, hawezi chukua. So hiyo inaleta nini katika akili ya watu?
Sema vile alisema yote.
Hiyo ndio point nilishika kubwa.
Wacha nikuongezee. Alisema sasa saa hii hata yeye mwenyewe hajasema.
Hata Matiang'i hajasema.
Hajasema anataka. Sasa wakati atasema sasa tutaona.
Baadaye kuna habari sema. Sasa amesema.
Sasa si amesema sasa. Sasa vile amesema kijana ataanza kutembea Akiambia watu sera zake. Na ndio umeona sasa, hata umenionyesha hapa. Nilikwambia nilisikia, sikuona kwa TV.
Lakini at least umeona body language.
Sasa saa hii chenye nimeona body, usijaribu kuchukua sauti ya mtu na uwezi kuona body language. Kwa sababu mtu anaweza kusema ati mimi unajua nafurahi na anakunja uso. Sasa ni lazima unaona body language ya mtu na chenye inatoka kwa mdomo. Sasa amejitokeza, ameanza kuongea, ataanza kutembea na kuanza kuuza sera zake. Hizi sera tena ndio itafanya sasa wenye walikuwa hawajui Matiang'i hata tena wenye wataona kama hakuwa serious, wataona amekuwa serious, watamwagika pande hii.
Amekuwa serious.
Yes.
Hiyo kuongea alisema ya kwamba labda Matiang'i achaongea na labda numbers tuko wachache. Wiki ijayo tena akakuja Kisii kwa mpira ya Shabana. Akawa ping heckled. Na sasa tuchuni wa Kisii ama ni wenye walikuwa huko. Hiyo nayo kuna picha gani?
Wakati alikuja
Yes, Shabana.
Matiang'i alishasema
Hapo amesema.
basi. Sasa hiyo bado inarudia, alikuwa bado hajasema. Sasa hawa wenye walikuwa wanamuheckle hawakujua ati inatakana wanangoja Matiang'i mwenyewe pia aseme, kwa sababu unaweza kusema ati mtu atasimama, unaanza kuharibu calories, una burn sweat, ati unakampenia mtu mwishowe anauza ticket. Sasa si umefanya kazi bure.
Haya, hapa Kisii ambapo ndio Matiang'i anatoka. Kuna hapo ndio mweka hazina, treasurer ya chama tawala ya nchi anatoka. Hapo ndio chief whip ya Kenya mzima. Najua Nairobi Chula National White anatoka. Na hii ni chama tawala. Inaweza kuwa na effect yeyote.
Hizo post sasa hata kwanza ujui chief whip ataona sasa matunda inakuja kwao. Atarudi kwa kijana yao.
Ati nini?
Chief whip mwenye unasema huyu ataona sasa kitu inakuja kwao. Anaingia kwa ndugu yake.
Na mweka hazina mwenye kuna pesa ya chama.
Ambaye ni nani?
No, kituo cha North MP.
Anaitwa nani?
Japhet Nyakundi.
Oho, Nyakundi.
Yes. Yeye ndio mweka hazina, yani chama cha UDA. Yeye ndio mwenye pesa.
But
Yeye ndio top official.
in politics, my friend, don't call somebody your permanent enemy. And don't expect somebody to stay somewhere forever. No, they jump ships.
Kuna watu 10 tulitaja. Kuna watu 10 tulitaja. Na wote wanasema wanataka urais. Tukasema Matiang'i, Martha Karua, Wamunyoro, Okiya Omtatah, Maraga, Kebaso, Salasya, Peter Salasya, Natembeya, wamebaki wawili sijataja hapo ni nani na nani huyu.
Natembeya.
Mbona hao wote watoe uweke Matiang'i? Toa moja kwa moja. Mbona atoke huko uwache Matiang'i?
Salasya amefanya nini yenye naweza kumbuka? Has he performed anywhere?
Salasya alipigwa kwa nini kwa wote na watu wa chini wa Gor Mahia chini wa nini?
Is that kuperform?
Lakini Salasya kwa usajili asimami kwa nini yake? Kwa Mumias East.
Na anavuta bangi hata mbele ya watu. Sasa hiyo wachana nayo. Kuna vitu inafanya tunawatoa moja moja.
Sasa tumetoa Salasya.
Yeah.
Lakini anapenda vijana, hiyo Gen Z.
Yeah.
Hiyo Gen Z nampenda sana.
Lakini si saa hii ako wapi?
Si bado ako Kenya. Na amesema kama rais.
Ako Kenya, lakini amekul. Kwa sababu alikuwa naenda hii siasa ya Kenya hii haitakani uende spidi sana.
Haya.
Hata Natembeya ako wapi saa hii?
Na tendency yako ni vile amewekwa nje kidogo.
Hiyo nje.
Tukiwa hapo kwa Salasya. Nimeona Salasya akitembea Kenya mzima na convoy. Na ukiangalia pesa ya Salasya iwezi fanya tembee hivyo. Inawezekana kuna mkono wa mtu nyuma yake.
Salasya hana do. Hata Natembeya kuna pesa. Wacha nikwambie. Hiyo ni watu wenye wanaharibu tu kiwanja.
Kuna
Hata Kalonzo hana do.
I'm telling you, my friend. Afadhali Matiang'i ako na tena atapata ako na sponsors. Usimuone tu hivyo, utaona sasa ikianza sasa.
Haya, sasa toa mmoja kwa moja, na unipe sababu ya kumtoa. Toa mmoja kwa mmoja ukiwatoa nje na unipe sababu ya kuwatoa. Mbona wao hawafai kuwa urais? Unataka ndio Matiang'i.
Salasya anataka upresident ya Western. Na Kenya ni lazima uongoze upate 24, 25% in 24 counties or above so that you can pronounce the winner.
So kaunti gani juu Salasya sahi?
Eh?
Kaunti gani itambui John na Peter Salasya?
Wamemjua na kufanya nini?
Jina yake kujulikana peke yake ni hiyo.
Kufanya nini? Jina si kitu. Hana do. Amejulikana kwao.
Ehe.
Eh.
Tumetoa huyo. Number 2,
Kata Kalonzo hana pesa. Tena ni muoga.
Zablon.
Yes.
Kalonzo amekuwa mbunge for long time. Kalonzo amekuwa minister sio mara moja. Kalonzo amekuwa makamu wa rais.
Vice.
Kalonzo ako na biashara yake anafanya hii Kenya. Unasema hana pesa.
And my friend, fund for presidential campaign. Sio mchezo.
Ehe. Ehe.
Yeah. Tena kura, ako tuna kura ya Ukambani, hizi zingine sasa ni kidogo kidogo hawezi tosha.
So tumetoa Kalonzo nje. Ehe. Number 3, Martha Karua.
Martha Karua. Hata wakati walisimama na Raila, ako hata na mbunge sahihi kwa chama chake.
Chama yake ni gani by the way? Alibadilisha mpaka jina. Alinibrand. Alinibrand.
Kurebrand sasa ndio hana chochote. Kwa sababu sasa ndio ataanza kutafuta MCAs, MPs, governor.
So even one MP ana.
She doesn't have.
Even one MP.
Ni anaitwa nani?
Haya, tumetoka hapo Natembeya.
Anatembea tu huko Western.
Lakini ako na jina.
Eh?
Natembeya ako na jina. Natembeya amewahi kuwa inspector.
Hata ndio amekuwa.
Amekuwa mpaka ndio.
Lakini hakuna, hana do.
Ehe.
Presidential campaign, my friend.
Ehe.
Wacha utaona sasa ikianza ndio utaona sasa wenye wanaweza.
Hiyo number 4. Number 5, Maraga.
Maraga ni mzuri, lakini uongozi ya nchi haitakani mtu mwenye yako mpole sana. Kwa sababu unaenda kuongoza criminals. Sasa ni lazima hata wewe naye pia uwe kuwe mtu mwenye ukishout sasa
Lazima unawe kwa criminal.
damu inachemuka kwa hao.
Number 6, huyu kijana wetu wa Kisii anaitwa Kebaso. Morara Kebaso.
Morara basi nani anamjua? Yenyewe ako na maono mazuri, lakini bado hao sasa bado wanataka tu wajulikane. Ndio sasa Matiang'i akishaingia pale anasema wenye walikuwa wanapiga piga mdomo wale, wacha sasa wakuje hapa.
Ehe.
Kama huku utoa kichwa hakuna mwenye atakugundua.
So, ehe. So wanataka kujiweka publicity ndio sasa mtu kama kuna mtu anajua kama kuna mtu alikuwa anapia ngenge kuja hapa.
Chochote kuja hapa. Yes.
Hiyo ni namba 6. Namba 7, Okiya Omtatah.
Okiya Omtatah naye pia hakuna. Hana do.
Okiya Omtatah ni mwanaharakati amepigania Kenya.
Lakini hana do, sheria anajua ndio. Lakini hana do. Na nini tena amefanya? Ukiwacha vitu anafanya kama comedian. Anaenda anajifungia nyororo. Sasa hiyo imesaidia mtu na nini?
Tukitoka hapo nani mwingine? Wamunyoro.
Wamunyoro, huyo katiba alitoa. He was impeached, my friend.
Lakini koti alishinda.
Ilishinda ikisema namna gani? Kama hukuelewa nitakuelewesha sasa.
Hebu nieleweshe sasa.
Yeah, hiyo kitu ilisema njia yenye kamati ya kupitisha kesi yake iendelee aondolewe Ndio iliundwa vibaya na mtu mbaya, ambapo ni Deputy Chief Justice Philomena Mwilu. Hiyo peke yake. Sasa lawyers wake ndio walifanya makosa, hawakusema utuangalilie kama jopo hiyo iliundwa kwa njia mzuri, na ikiwa ni mbaya uturudishe kazini. Hiyo ni hapo hawakuuliza. Sasa hiyo si amejua iliundwa vibaya na imeenda, imepitwa na wakati.
Amen.
We are going moving on. Hata yeye anajua
So hawezi file
hata simama
for 10 10 good years.
10 years. Yes. Sasa yeye kazi yake ni kusukuma watu tu.
Kuna mmoja amebaki mwenye tujaongea. Nimefika watu nane, wa tisa ni nani huyu? Ndio tukuje kwa Matiangi sasa.
Hao wote bwana.
Haya, Matiangi inasemekana kuna scandal ya River Yala. Kuna wakati akiwa minister wa interior River Yala kulikuwa na ward mili ilikuwa inapatikana. Sasa inasemekana eti yeye ndiye alikuwa in charge. Ni kama saa hii tunaona watu wanakuwa abducted, wengine wanafariki. Sasa kuna mtu lawama zinaendea. Sasa inasemekana hiyo wakati yeye ndiye alikuwa interior. Na ni kama yanaelewa maneno ilikuwa inaelekea. Hiyo italeta kupaka yeye rangi.
So unajua hata sisi hatujui chenye ilifanyika River Yala. Unanijua, unajua hiyo. Sasa kama ulisikia kama vile Matiangi aliongea, ndio nakwambia inafaa uone na usikie. Alisema vizuri sana ya kwamba hizo vitu vilifanyika kama yeye ndio interior, na wakafanya inquest, jopo ikaundwa ifanye uchunguzi pale. DCI walienda huko wakakaa huko, baadaye wakatoka. Sasa badala ya kukuja kuleta ripoti hapa, ilifika mahali sasa wametoka ofisini. Sasa the file remained open, ambapo sasa ikianzishwa saa hii, yeye ako tayari kuenda kujitetea pale. And he said, alisema sasa hii mimi nasema chenye alisema.
So inaweza funguliwa. Aende kuongea ukweli. Na wenyewe wanasema ndio, mkisema ni yeye ndio. Juzi kuna maneno ya Kware hii ya Nairobi, mili ilipatikana. Sasa bado kuna watu wanaendelea kuwa abducted na kuuawa. So nani huyo anaendelea kuabduct watu na kuwaua? Maana wakisema ni Matiangi, Matiangi saa hii hayuko. Yes.
Hiyo sasa bado hatujui, hatutaki kusema kwa sababu kuna wenye wanachunguza hizo vitu bado hawajakamilika, hawajakamilisha maneno yenye iko kotini, huwezi kuongelelea hapa nje, watatuletea habari kamili wakimaliza.
Ita backfire.
Hata sisi tunatamani kujua.
Ita backfire. What if Raila atasimama naye kama rais? Raila akisimama kama kuwa rais.
Akisimama na nani tena amesimama?
Ruto lazima atasimama.
Ana defend seat yake.
Lazima defend. Sasa hapa kwa hiki kundi hatujajua kama ni nani, maana wote wanasema wataenda kutupea flag bearer. Hatujui ni Wamunyoro, hatujui ni Matiangi, hatujui ni Kalonzo, Natembeya, yule wataleta kama watakubali kuwa nyuma yao. Maana shida iko kwa maana upinzani wanaweza kuwa pamoja, ikifika huko watoe mwingine, wengine wafanye nini? Watoroke. If watatoa mmoja, Raila simame na Ruto defend
Si kiwanja imefunguliwa. Hakuna sheria nazuia Raila asisimame. Na Matiangi akisimama, Raila asimame, alafu Ruto asimame. Ujue sasa hiyo ni kugawa kura ya Nyanza, Kisii na Luo Nyanza.
ya Nyanza. Hata Kisii kuna watu wanapenda Raila.
Unasikia?
Kisii watu wanapenda Raila.
Ni kuna wenye wanapenda Raila, kuna wenye wanapenda Matiangi. Sasa ndio wanaenda kugawa.
Alafu uachie
Na wakati inafanyika hivyo sasa, Ruto anaona mbele. Ameanza kusonga. Ambapo sasa hapo mimi najua Raila, Matiangi ni kijana ya Raila. Raila anaweza kusimama na mimi akipeleka hivi kufika mwisho, Nasema Matiang'i tosa. Yeye hawezi kukuambia saa hii ati unajua hapo mbele nitasema Matiang'i tosa.
Amenyamaza.
Hiyo ni hidden card ya.
Ndani ya Kenya kuna culture ama historia. Rais hajawahi shindwa term 1. Ni rahisi kushinda rais ambaye yuko ndani ya mamlaka.
Si hata wakati Wamunyoro alikuwa anakuwa impeached, walikuwa wanasema nini? Kona deputy president hawezi kuwa impeached. Hata Ruto hakukuwa impeached. Sasa alikuwa impeached.
Walijaribu, Ruto angeimpeachiwa, lakini alikuwa mjanja. Ruto alikuwa na chama yake, alikuwa na wabunge. Makosa ya Gachagua aliingia mpaka alikuwa aliregret mwenyewe, ndio akisema huyu jamaa alimebebea akili. Aliingia kwa chama mzima mzima, ana chama chake hata mbunge mmoja hana.
Alisema kweli ati hiyo ndio makosa alifanya.
Alisema huyu jamaa alimebebea akili, hata hawakuandikiana hata mahali. Akamwamini eti Ruto alikuwa akiingia kwa Gachagua, bibi ya Gachagua ni bishop. Lakini anamwambia nyamaza, Ruto ndiye anaomba kwa nyumba ya nani? Ya Gachagua, wanaomba kabisa. Na Gachagua kuna bibi bishop. Akaamini yale maombi. Na wale walikuwa ni watu wa Biblia wote. Lakini ikafika mahali wakafanya nini?
Yeye hakukuwa hata na MCA.
Hata MC,
Na anapanga vitu.
ana chama. Ana chama. Hiyo ndio ilicost yeye kuimpeachiwa. Lakini Ruto walikuwa na plani ya kumimpeach. Japo kuwa alikuwa mjanja, alikuwa na wabunge na alikuwa na chama yake.
Sasa
So ni rahisi kushinda rais ya mamlakani term 1. Hiyo katika historia ya Kenya na culture ya Kenya haijawahi tendeka.
Si wewe mwenyewe ndio umesema ati kama haingekuwa Raila wakati wa majenzi nini ingefanyika?
Tuliona amefika mwisho kwa wall.
Sasa wakati huo alikuwa 2 terms ama 1 term.
Hiyo inaitwa deep state. Wengine kuna deep state, na nyingine hii ni gani? Machinery.
System.
System.
Inaitwa system of the deep state.
Yes. Hiyo ndio nasikia Kenya ndio inachagua watu, sio wananchi. So isiti ni rahisi tu ati haya juzi nimeona rais mwenyewe akasimama akasema sio rahisi kupeana ipanga bwana. Sio rahisi bwana. So itakuanga ache rais ya kwamba eti rais ameshinda round 1. Itawezekana Kenya?
Hata Moi alitolewa 202, alitaka kukatalia, lakini ilikuwa excess mpaka akapeana hiyo kisu shingo upande.
By the way, ya mwisho before tutoke. 202, 2022. 2022. Hata ungepiga hesabu gani, upige 1 plus 1, 20 times 3, jibu ilikuwa ni Raila. 2022, yani hata ungefikiria aje, hata ungesema aje, maana tulisikia system, tulisikia ya kwamba system iko, deep state iko. Matiang'i sana IT expert alikuwa nyuma ya Matiang'i, alikuja Kisii akatuambia wacha tuwaambie mahali serikali inaelekea. Sikia sisi, wacha kudanganywa. Na Matiang'i anajua kusema ni kama amesema, maana Kisii ni kama Matiang'i ni kama Raila wa Matiang'i wa Kisii ni kama Raila wa Ujaluo. Ni mtu akisema vile amesema ako serious. Akaliongea Kikisii, Kisii akasema wacha niwaambie mahali nchi inaelekea. Fuata hii mkondo. Akatupea mwelekeo. So 2022 rais wa siku alikuwa nyuma ya Raila. System ilikuwa nyuma ya Raila. Interior Cabinet Minister alikuwa anaitwa Super Minister, alikuwa nyuma ya Raila. Kwa maoni yako, mbona Raila kashindwa? Sio kwa ubaya.
Vifaranga ya kompyuta. Vifaranga ya kompyuta, na ndio mimi nakwambia Raila didn't study IT ya Matiang'i. That is why computer ndio ilizaa hizi mayai na Matiang'i ndio kompyuta.
Sasa hiyo ndio kitu inampromote kwa hiyo field.
So inamaanisha Matiang'i hakuwa serious ama Matiang'i na Uhuru walicheza Raila?
Even if he was playing his own, the real part, lakini he was overwhelmed. He was only one person cannot defeat the chief state and the system.
Hiyo system ilikuwa upande wa Raila. Rais wa siku ako upande wa Raila. Interior Cabinet Minister ambaye ni IT expert ako nyuma ya Raila. By the way, cabinet wote walikuwa nyuma ya Raila. Nini tena sasa Raila alikuwa anahitaji?
Sasa hiyo tena unajua usitake tuende ndani sana. Umesahau Cherera 4. Nilikwambia vifaranga ya kompyuta ili tufurahishe na.
Cherera 4.
Sasa Cherera 4 na commissioners wanakuaga wangapi?
7.
7. Goloko minus 4 inabaki ngapi?
Cherera 4.
7 subtract 4 inabaki ngapi?
By 3, 3.
So which side could have won?
4.
Alafu uliona vitu vyenye baada ya hiyo.
Hiyo Cherera 4, Cherera 4, Cherera 4, kuna interview ya kwanza Babu Owino alifanya. Interview ya kwanza wakati wamekubali kushindwa. Alifungua akasema ukweli, Cherera 4 walipewa kazi kutetea Raila. Iko sasa kwa mtandao. Akasema wale Cherera 4 kwa kweli, kuna interview mpaka sasa hivi kwa mtandao. Cherera 4 wakati walienda kikao ile MOU ya handshake, wakasema wapewe commissioner wanne wa kwao, wakapeana majina wao, wakawekewa pale.
Alitoa evidence.
Lakini iko sasa mpaka sasa hivi kwa mtandao.
Alitoa, wachana mtandao. How do you nini? How do you believe and trust in Yeah?
Alifungua akaambia ukweli. Aliongea ukweli.
It is democratic and constitutional right kusema vitu zake.
Babu Owino ni mtu wa ndani.
He's not a lawyer. He's not a judge.
Babu Owino ni nani kwa Raila? Ni mtu wa ndani sana, bedroom. Wale wa bedroom, sisi vitu tunakaa nje.
Sasa hizo zilisaa kuwa namna hiyo. Kabla hatujamaliza, kuna kitu ninaweza kusema kuhusu Matiang'i wangu huyu. Ile kitu Matiang'i afanye, asifanye kitu yenye Gachagua wa Munyoro alifanya.
Kama gani?
Si unajua coalition inakuja.
Coalition.
They are going to form coalition.
Yes. Yes.
And if they are going to form coalition, let Matiang'i aboreshe chama chake cha UPA. Waiweke ionekane Of national outlook.
National. Isikae nyumbani peke yake.
Isikae ya nyumbani.
Ya reserve.
Ndio sasa akiingia naye kule kwa coalition yani inaonekana inafaa. Nimemalizia hapo.
So asitegemee chama ya wenyewe.
Asitegemee chama
Hiyo makosa Gachagua alifanya, akabebwa na wheelbarrow.
Alifanya ikaonekana.
Sio wheelbarrow.
Tena barubaru.
Thank you for watching us. Asante kwa kushiriki nasi kwa kikao maalum. Leo tulikuwa na mgeni rasmi anaitwa Zablon Anyway, enda kwa comment hapo section, hebu tuambie comment, tuma ujumbe wako huko utuambie nani tujadili nani, kikao maalum tumulike pande gani.
Onyango.
Thank you for watching us. Naomba usilike, comment and subscribe.